KASACO TV, we make it happen.
Mboka ya ngena mwana wa mo ilonga banuwe taole ya olo temomba banuwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Microphone test, tafadhali. Microphone. Microphone. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, naamini kwamba kila mmoja, tafadhali, tafadhali tuende kwenye hatua nyingine. Hitaji tafadhali ukimya kidogo. Ningeomba tafadhali tulivu ili kwamba tuende na hatua nyingine. Akina mama tafadhali, wacha tuende na hatua nyingine, maana hata kama tukilia hatutabadilisha kile ambacho Mungu ameshakitenda. So tunaenda, naamini kwamba tumeshafungua kipindi chetu kwa maombi. Nitaenda na hatua ya kwanza, ni kwa ajili ya kuwakaribisha watu wote walio mahali hapa, ya kwamba huduma hii iko hapa kwa ajili ya kusindikiza mpendwa ambaye tunamjua kwa majina kama nyinyi mnavyojua, lakini zaidi yote ni kwamba kila mmoja awe na utulivu wa kutosha ili kwamba huduma ikafanyike kwa viwango vikubwa. Nitaanza na hatua ya kwanza, kualika familia kwa ajili ya hotuba, aidha kwa ajili ya kutuambia habari za marehemu. Baada ya hapo, Nitaalika kijiji, baada ya kijiji itakuwa ni kanisa, maana sijapata ratiba kutoka kwa viongozi wa familia, kama kuna marafiki, kama kuna nini, kama alikuwa kwenye vitengo gani, lakini nitaenda kwa ile ambayo niko nayo kwa dakika hizi, ya kwamba nitakaribu familia, karibu kwa hotuba familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema. Halo. Asante, asante, asante. Bo. Kwa ndugu, naona mara nyingi sana tunazoea lugha ya Kiswahili wakati sisi ni Wabembe.
Ndio.
Ndio tunajua kwamba ingawaje hii kambi tukwemo watu wengi, lakini asilimia yetu kabisa Wabembe ndio wengi.
Ndio.
Na mtu ukishakaa na mtu miaka nyingi kama hii tumekaa hapa miaka 20 na zaidi, unafaa kujua lugha yake tu huyo mtu. Bo, wale ambao hawajajua lugha yetu, hiyo ni kama vile kudharau lugha ya mwenzako. Lakini mtu ukikaa na mtu miaka nyingi inafaa ujifunze lugha yake. Sasa kwa kuwa ni hivyo ndio tunazoea haya tu tuna Kiswahili, lakini si vizuri. Ni hivi, sisi sijasema neno, nitakuja kusema baadaye. Kijana wangu akisha kusoma risala ya mtu, ndio nitakuwa na neno nyuma yake akishasoma risala. Haya, karibu kijana.
Miwechi miomo. Acha kwanza nizungumze hili. Nafikiri wengi wanawasha simu zao kwa sababu ya kurekodi na wasikie pale nitakapopotoka ili watupe kwenye mitandao. Lakini ukitupa kwenye mtandao, mimi ndo mwenye mtandao. Yaani ukitupa kwenye mtandao unanitafutia brand. Nitaenda kusoma maisha aliyoishi hapa duniani marehemu, yaani hotuba ya marehemu. Marehemu alikuwa anajulikana kwa jina la Jerome Mchinde wa jamaa ya Bashamakolo nyumba ya EA. Baba wa marehemu alijulikana kwa jina la Mambelwa Ishibolecho. Ishi Ibolecho. Ulimi wetu jamani umeshazoea sana Kiswahili, kwa hiyo mtatuelewa kwa hilo. Wa jamaa ya Bashamakolo nyumba ya EA. Mama wa marehemu alijulikana kwa jina la Bilobi Mwashite Nyota wa familia ya Babongwe Bashisembe nyumba ya Mchinga. Maisha sasa yake. Marehemu alizaliwa tariki 20 mwezi wa 4 mwaka wa 1947, 47 pa Angole. Marehemu alibahatika kuoa wake wawili. Mke wa kwanza anaitwa Janeti Bisochi Nalo Obu. Nalo Ubu wa jamaa ya Bashimyaka nyumba ya Ama Elongo. Ilongo. Mtasaisha huko huko ndugu zangu. Sawa, asante sana mzee. Marehemu na mke wake wa kwanza walibahatika Kupata watoto 11. Walio hai ni watoto 7 tu. Wale watoto 7 wa kike ni 4 na wa kiume ni 3. Marehemu alioa mke wa pili. Mke wa pili anajulikana kwa jina la Maua Angelani, ni Mfuliru. Walibahatika kuzaa watoto 9, yaani 9. Wale watoto 9 wote wako hai. Mwanaume ni umoja na wa kike ni 8. Jumla ya watoto wote ni 16. Wajukuu. Marehemu alibahatika kupata wajukuu 43 ya wajukuluza 9. Marehemu hapa duniani aliacha watoto aiza familia ya watu 73. Marehemu alifunga ndoa na mke wake wa kwanza mwaka wa 1972, 72. Masomo ya marehemu. Marehemu alisoma somo ya msingi pa Nakiele
Na ele.
na kupata certificate aiza certificat ya école primaire mu mwaka wa 1958. Pia hakuishia hapo na kuendelea na école secondaire na kumaliza cycle court ya 4e des humanités pa Naele. Vile vile hakuishia kusoma tu hiyo cycle de cours, aliendelea akasoma theologie, masomo ya Biblia. Maisha ya kiroho. Marehemu alibatizwa Pamboko tariki 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1976, 76. Marehemu alikuwa dirigeant kule Naele. Aliteuliwa kuwa mzee wa kanisa pale Lweba. Marehemu aliteuliwa kuwa mchungaji mjaribiwa alipotoka Lweba kwenda Mboko. Aliteuliwa kuwa pasteur sectionnaire wa sekta ya Tanganyika mwaka wa 1996, 1996. Tulipokimbia Nyarugusu, alikuwa pasteur pale paruasi ya Nyarugusu. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima. Kwa jumla marehemu aliishi hapa duniani miaka 77. Sisi jamaa ya Bashamakolo tunashukuru kanisa, majirani, marafiki na ndugu, pamoja na wale waliokuja jumuika nasi katika kipindi hiki cha majonzi. Mungu awabariki nyote. Miomo.
Asante, asante sana. Nikidhani wandugu wapenzi, hiyo mmesikia hapo ndio risala ya huyo ndugu yetu ametuacha hapo. Na mara nyingi wandugu, sisi tunazoea kutundika maneno ambao wenye kilio hawakusema. Yale maneno sisi hatuyataki. Sisi hatuyataki. Mubebe tu haya tumewaandikia sisi kuwasomea hapa. Sasa ni hivi, kwa sababu hapa kambini tunalijua ile neno lipo. Neno hili lipo kabisa. Watu mtatangaza vingine, lakini wengine kwenda nyumbani huku nasikia Vile ambao walitangaza pale vya uongo, alioua fulani ni fulani mwingine. Sasa ikiwa wewe ulikuwa unajua huyu fulani ndo aliroga huyu ndugu yetu, kwa nini haukuja kutuambia sisi familia? Unadhani na sisi tungemfanya nini? Tungeshindwa kweli na vitu vya kumuua na yeye? Lakini kwa kuwa tunajua ndugu yetu alikufa na magonjwa tu, hatukusema hilo, na wewe usiseme hilo huku nyumbani uendako. Mbo, la mwisho ni hili. Sisi hiki kilio cha kwanza tumewashukuru kuona hizi nyuso zote hapa nyingi ambazo zinakuja kutusaidia. Kucheka kwenu ni furaha kwangu. Basi kama mimi mama si Mswahili, baba si Mswahili, wala babu yangu si Mswahili.
Amen.
Mimi baba yangu ni Mbembe, babu Mbembe. Basi kwa hiyo sistahili niseme Kiswahili kama vile mwenye nacho. Hapana, mimi si Muislamu.
Amen.
Waislamu ndio wanachongaka chongaka Kiswahili vizuri vizuri, lakini mimi sio Muislamu. Mimi ni Mkristo, najua tu Kibembe basi na kangine kadogo. Kwa hiyo ni kusema hivi, sasa ndio tunataka tuambie magonjwa yaliyoua ndugu yetu tu, ingawaje hatukuyaandika hapo, hakuna sio saudika kidogo. Ndugu yetu magonjwa yaliyomuua ni magonjwa ya kusikia sikia, nani moto moto miguuni mpaka kupanda hadi kwenye roho. Moto moto kwenye miguu mpaka kupanda kwenye roho. Na hiyo moto moto ilileta mpaka mapresha, ikaleta mpaka presha. Na ameumwa miaka 15. Hayo magonjwa yametembea sana, hayo magonjwa tumetembea naye huko na huko, sijue Mwanza wapi, huko huko, fasi nyingi sana tumeenda naye, lakini havikuwezekana, havikuwezekana. Na Mungu ndio hivi alituumba sisi wanadamu, kufa basi ndio kazi yetu. Na kitu tunataka tuwaambie ni hiki, huu msiba tutasambaratisha huu msiba siku ya kwanza. Siku ya kwanza tuwe wote hapa kama vile tulivyo watangazia, na hivi tumefika tena hapa kusindikiza ndugu yetu. Kumbe siku ya kwanza tuwe wote tena hapa ili tumalizie kwa heri na yeye. Mungu awabariki katika haya yote tumewaambia, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ni naomba tafadhali wote ambao tulio mahali hapa, ukimya ndio mngetawala. Tafadhali. Umekuja kwenye msiba, hujakuja sehemu ya starehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na tabia ngumu. Wewe ambao unayecheka ukisimama mahali hapa utaangusha mara 10. Tafadhali, just be serious. Kuweni tu na hali ya kuwa na userious ndani mwenu. Tuko kwenye ibada takatifu. Cheka leo, kesho itakuwa ni kwako. Kama wanacheka juu yako na umeacha kuna mtu ambaye anaenda, utalia, utajutia. Unajua tumeona misiba ni kama kawaida wa Bembe. Ndio maana tuna meno na kuwa wazi. Mungu awasamehe sana.
Huruma.
Mngekuwa na bakora mngekula hata bakora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwalika kijiji. Yes, karibu.
Migwechi longe. Tuli mutangalwa manga mangoma batu bana sokono alulami mwitandakana binwa bya migwechi Lusha onja luli mukama lwa kyokomoe, lakini nga tonashekenyenya ebo ano banatonena myenda. Twatangalwa sana. Bechu ite mboka ya iye ino mulwete ano, ine iwaebwa buno bolombochi bwe eyimi elwa kasuku chile mbalanwa. Obibyo lombaka bolombochi bwikwa bwakyanwa kya anwa mbiyengwa biyengwa ano mango ma Alemani nomolombola. Na obibyo nili mushimite ndani bo ono mmochu ali wane mmochu kwanza yi. Lombaka ono watoshika hano iwe tumlechi wa ino mboka iyanja mwaa wa 1997. Tuli na kemno ite bino bimomona yi. Na lwake lubunga lubele awo abanda lwabale ile. Bibyo yatwamomona tushitwabi aikyo rangi eki. Tatu ya o ite mboka. Sheta atwalela manga numsenge. Oba achana. Ashimusungula ebo. Obalumiana. Bibyo bibyo. Lweto lobaka. Yeto misea. Wake machi oki wabalwao na luubu. Abele nkunga wa beto baachi mweno mboka na mwemboka. Iyo wake machi walubale walusea. Waebwinyo ana mabele mambele. Bibyo, tomo engelecha ewe manga ono mmochu. Tomo engelecha ewe manga lombaka lwa byashika bechu ne wonjo mweto msenge. Ono mmochu wetu lombaka lwilocha nibo ashile ntole mponga neto manga. Aobakana lya shania mpaka shiole ishika ise orunu lusuku timu lweto kyumweko wao ta osemo mya ambalanwa yalwala. Na mwekyo myaa bechu ne ite mboka ya i wi engelela masoka na makene make omochunge na bolechi bwalela bechu toshimo eta mbiyengwa yeto miwatelecho ilonda bile bitona isola ewe isaka masongo ninge chewe mbulamu. Lakini wikyo oba mumbelecho wa bito byose na wikyo eta mala manja ikyo mwene ombe mwene yatuma mwamona kyunkokuli yao na mwemboka. Ibe bechu nalenganya nga tonalola itandakana emo tatwa osa. Bimo bibanju bya falanga byasha osa, yola ata chimulaki chitano cha balwa, cha bano basonga. Wima wa mwatelecho, isambelecha na yake ebonde, wiyalonda lwake lubo ole mukebwa. Twaeta byo byose. Mpaka lwilola bile bitona mwatelecha, waewe amone bulamu. Lakini mwene ombi wikyo oni. Ewa toele bibyo, abe mwatelecha wetu ite wetu mmochu. Na longe waungwa ni bonu lusuku, iyo obeshia. Amochunge na bibyo, mboka ite mboka ya iye. Ele na ikyo tenda bano Baswahili batwasanga, yabwe Swahili nibo katiba. Iyetu ikyo lolamya ise. Ibi ikyo babyalolama ino mboka. Twelwembe ani bo bana ba iye, mango ma miwechi yeto yose. Tomango eta miwatelecho Na eno tumushike yo nlakelecho nolweto lubaka lwose lumbaka binu bitole molombola bile mbiengwa na lenganya mukyo mwa ona babolombochi bonge bachi ebilo deson. Sasa tatona onda mukalole kalole ba wamba kabala beshi twingela no mani. Eno numba emulwete yao ya ongibwa na mbuka uyele echo kyumbuchu ekyo mwamona ya belwa belwa mabaka mabaka. Bibyo imiyembe ikyo oba na ino mbuka ya i.
Asifiwe.
Amen.
Wandugu, naomba musogee huku ili wawaone. Msiniongeze ongezi huyu vijana, mko mnaniongoza ongoza huko nyuma nyinyi. Mko mnaniongoza ongoza namna gani? Kiswahili nakujua, na sisi tunaongea. Bo. Ni kusema wandugu, hawa ambao mnaona mbele yetu ni wasanii wa ndugu yake na kijana wa marehemu. Kwa hiyo wana neno la kusema juu yenu. Naomba karibuni.
Namwe miomo. Miomo longe. Omachina ni Kibochibwa Elisha Ekiki ando olo mwana wa Basangwa Sechi weto. Nimeongea ano ite kiongozi wa basanii Nyarugusu na mango batu wanapata swali itocha ni wetu aita na ano itibile na wakati wa watalensani itabile miomo longe. Ale batu ba welwa baneto Bwana Jacksoni na Elocho kwa bale basanii neto le waigizaji. Kwa hiyo oniaba yo mmoja wa wasanii Nyarugusu twamwana tabina babyangine betwi anabili ungana na baneto. Kwa hiyo eno atulushano ele emo kwao na ngando seleano meshi na ikelelela nike batu boma ngose bano. Sasa uniaba basanii tunatangazila batu kwamba ni we meshi ilo lusuku leo twite basanii bana abo tolesha ngando. Kwa hiyo tunaona kila waso shiliano na ushileo oniaba basanii wose wa Nyarugusu tosebano meshi itea lombakalwa e luilesha bato elelo. Naona sana meshi bato bose toshirikiane amochunge tolesha ngando na shina tola bose ali inge inwa emwendelea no mbele nani mike na itabile mi elelo longe imilelo miomo. Asante sana.
Benu na mwe miomo. Ino aimana no mbele yenu nikyobochibwa Mariamu Amanya mwana wa Bakyoba. Na bano basi mwana no mbele bale basanii ano ale kundi chibele. Bale basanii ba muziki na basanii ba mamovi. Nadhani yale sola tele yekenu kubazi ya batu bale hapa. Sasa bechu tole na eto group ikyobochibwa MKS. Weto manager ikyobochibwa Charles Ngelicha. Sasa ale na eto ya motaka tumi elya meshi. Kwa hiyo tumuna ngando yose le ano onsosho mwanue o acha na ulumiana. Meshi muchwe bechu ete basanii obuchunge na weto manager Charles tole na make makipompa matushi soche bato meshi. Benu na mwe miomo. Ni ondake nibone chino sola chose chili ano meshi longe chibeo ena swake chwa manga na mwane ombe amwikolo amwelele meshi tube omuchunge na kanyamanga.
Amena. Namwe miomo longe. Ichichi twatenda mweke na mwene batwelele amuchunge. Asante. Asante.
TV, we make it happen.